Umemgusia kabla sijaenda kwa Deotraf hapa, lakini umemgusia Jean Charles Ahoua. Pengine kuna inawezekana kuna mtu ambaye akimtazama Jean Charles Ahoua anajiuliza majukumu yake, labda pengine majukumu mama ndani ya uwanja kwa upande wake ni yapi, ili tunapomhukumu labda tumhukumu kwenye hiyo, kwa sababu umeeleza vizuri sana kwamba kuna kitu ambacho kimeshuka, lakini mimi nikimtazama labda wakati mwingine nashindwa kuelewa kwamba changamoto iko wapi kwa majukumu yake mama, kwa nafasi yake hasa tunategemea kumwona akiwa anafanya nini ndani ya kikosi cha klabu ya soka Simba, ili na sisi wengine tunapomtazama sasa tuanze kumjaji kutokana na kile ambacho anakifanya.
Yes. Kwanza jukumu lake la msingi ni kutengeneza nafasi. Hilo ni jukumu lake la kwanza.
Yeah, okay. Yeah.
Kufunga ni jukumu lake la pili ambalo sio la lazima sana, lakini likitokea inabidi alitekeleze. Lakini kutengeneza nafasi ni jambo lake la kwanza.
La kwanza. Yeah.
Rejea mechi ya Simba na Pamba. Unakumbuka itaka kutolewa kabla hata dakika 45 hazijamalizika kama unakumbuka.
Na game ya Pamba.
Game ya Pamba ile. Alikuwa anacheza chini sana. Awesu ndo alikuwa anacheza juu. Inawezekana mwalimu alishindwa, alitaka kumtoa kwa sababu hakuwa anafanya kile ambacho anakihitaji. Na kama unakumbuka alimuita mchezaji gani yule ampe maelekezo? Kuna mchezaji alimuita akawa amempa maelekezo afu akaenda kumwambia Jean Charles Ahoua. Na mwisho wa siku akaanza kubadilika.
Okay.
Ingawa second half ilivyoanza yeye mwenyewe pia alionyesha ishara ya kuomba mabadiliko. Pengine labda alipata injury ndogo na nini, lakini pia hakucheza kwenye kile kiwango ambacho tulikuwa tunatarajia. The same kwenye game ya jana. Sio mtu ambaye yupo kwenye ile kasi ya mchezo. Yaani anafanya vitu vingi binafsi lakini sio kufanya kwenye ule muunganiko wa kikosi. Kwamba kuendana na ile kasi ya mchezo.
Okay.
Kwamba timu inashambulia kwa kasi, anahitajika kuonekana. Utamwona tu kwenye pasi yake moja papo akishaipiga akikaa kitu anakaa anatulia. Kwa huoni akienda kusapoti lile shambulizi la timu. The same team pia ikiwa inapoteza mpira, huoni ile kasi ya timu kwenye kuzuia, yeye pia akiwa sehemu ya ile movement. Ni miongoni mwa vitu ambavyo mimi nimevitazama kama vitu ambavyo anapaswa kuviboresha kwenye kikosi cha Simba ili kuendelea kuwa bora zaidi, lakini kuhakikisha kwamba anaendana na kasi pia ya klabu ya Simba kwenye kuanzia ikiwa na mpira lakini pia ikiwa haina mpira.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.